Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU kwa kushirikiana na mtandao wa wathibiti ubora wa elimu ya juu barani Afrika imeandaa kongamano la kimataifa la wathibiti ubora wa elimu ya juu barani Afrika kwa lengo la kujadili mchango wa udhibiti ubora katika kuongeza umahiri wa elimu ya juu barani Afrika. Akifungua kongamano hilo, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema kuwa kongamano hilo la kimataifa linachangia kwa kiasi kikubwa kuhakikisha ubora wa elimu ya juu unaongezeka, pia kutatua changamoto ambazo vyuo vikuu nchini Tanzania vinakutana nazo kati ya kuongeza idadi ya wanafunzi na ubora wa elimu.
Nimekuja kufungua huu mkutano wa wadhibiti ubora wa vyuo vikuu Afrika, na tumezungumza mambo mengi ikiwa ni pamoja na umuhimu wa kuhakikisha kwamba ubora wa vyuo vikuu unaendelea kubaki vile vile, na changamoto ambazo tunakuwa nazo hasa kati ya kuongeza idadi kubwa ya wanafunzi katika vyuo vikuu na swala la kuwa na ubora, kwamba ukiwa na wanafunzi wengi sana, wahadhiri wanaweza wakajikuta ni walimu tu wa darasani, lakini hawapati muda wa kufanya research.
Aidha, Profesa Mkenda amesema kuwa ushirikiano huu kati ya TCU na mtandao wa wathibiti ubora wa elimu ya juu barani Afrika ni hatua kubwa katika kufufua ushirikiano kati ya vyuo vikuu nchini Tanzania na vyuo vikuu barani Afrika.
Nimezungumza swala moja kubwa ambalo ni muhimu tulifanye kwa pamoja katika nchi za Afrika, kushirikiana. Ndani ya nchi yetu sisi tutajitahidi sana vyuo vikuu vishirikiane. Wakati mwingine unaweza ukawa na mhadhiri mzuri yuko UDOM kwa mfano, akawa anatoa mhadhara wake katika vyuo vingine kwa makubaliano maalum. Sisi Butiama, kile chuo kikuu cha Mwalimu Nyerere cha Kilimo na Teknolojia pale Butiama, tumeweza kuanza kuchukua wanafunzi kwa sababu ya ushirikiano kati ya kile chuo na Sokoine na University of Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba wanabadilishana wahadhiri, wanafunzi wanaweza wakaenda pale wakasoma. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kushirikiana zaidi, kuongeza mashirikiano ndani ya vyuo vikuu hapa Tanzania, lakini Afrika ni muhimu zaidi kushirikiana kwa sababu tunapishana katika maeneo kadhaa. Nimewapa mfano wa somo la uchumi katika ngazi ya masters na PhD, limekuwa likifundishwa kwa ushirikiano wa nchi kadhaa za Afrika Kusini mwa Sahara kwa mafanikio makubwa sana. Mimi wakati nafundisha chuo kikuu nilikuwa ni mhadhiri katika mafunzo hayo. Kwa hiyo sisi tujenge ushirikiano mkubwa zaidi, tuhakikishe kwamba wahadhiri wanakuja kuchukua sabatiko kwetu, wakwetu waenda kule. Wakati mwingine tunaalika wahadhiri wanakuja wanafundisha huku, wa huku waenda kufundisha kule, tunabadilishana wanafunzi na tunahakikisha kwamba tunaelewa kabisa mwanafunzi amesoma nchi fulani hapa Afrika, anapopata zile credit zake tuzielewe vizuri, ili kama anataka kuhamishia credit zake hapa nchini au chuo kingine aweze kuhamishia kwa urahisi, kwa ajili ya kurahisisha kufanya wepesi katika masomo, maswali ya elimu ya juu.
Kwa upande mwingine, katibu mtendaji wa Vyuo Vikuu Tanzania TCU Profesa Charles Kihamba ameeleza umuhimu wa ushirikiano huu katika kuboresha elimu ya juu na kuzalisha fursa za kazi kwa wahitimu.
Mtandao huu wa wadhibiti ubora barani Afrika ni muhimu kwa sababu tunashirikiana na wadhibiti ubora wa nchi mbalimbali katika kudhibiti ubora wa elimu, kuanzia elimu ya msingi lakini mpaka elimu ya vyuo vikuu. Kwa hiyo kwa mkutano huu wa leo kuna taasisi za kutoka nchi 22 barani Afrika na kuna nchi zingine za nje ya bara la Afrika kama nchi tatu ambazo nazo tuna mashirikiano makubwa katika kuandaa taratibu mbalimbali za uendeshaji wa taasisi, hasa taasisi za elimu ya juu. Kwa hiyo hii ina maana gani? Hii ina manufaa kwamba elimu, hasa elimu ya juu, sio elimu ambayo tunasema kwamba ni ya nchini kwako tu. Inatakiwa unamtoa mhitimu ambaye anaweza kuajirika ndani na nje nchi yako. Sasa kwa kuwa na mtandao mkubwa kama huu, mtandao huu sasa utakuta vigezo mbalimbali vya udhibiti ubora ambavyo tunavitumia huwa ni vigezo ambavyo wadhibiti ubora wamekubaliana. Kwa hiyo ni vigezo ambavyo wadhibiti ubora, kwa mfano barani Afrika kuna vitu ambavyo tumekubaliana kwamba sifa za mwalimu wa chuo kikuu awaje, sifa za anayesoma anatakiwa aweje, sifa za mhitimu anayetoka anatakiwa aweje, anatakiwa awe amekidhi masaa mangapi, elimu ya eneo fulani inatakiwa iwe namna gani. Hii inasaidia uwezekano wa yule mhitimu lakini hata na mfanyakazi Kuweza kupata ajira katika nchi nyingine yoyote duniani.
Mtandao huu wa wathibiti ubora wa elimu ya juu barani Afrika ulianzishwa mwaka 2009 na huu ni mkutano wa 14 ya mtandao huu na ni mara ya kwanza Tanzania kuwa mwenyeji wa mkutano huu. Khansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.